Kufanya kazi pamoja katika chama chetu. Lakini kwa upekee kabisa ni mshukuru mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Namshukuru kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mwenyekiti wetu ameonyesha ukomavu wa kidemokrasia na ukomavu na utashi wa kulinda katiba ya chama chetu cha Alliance for Democratic Change, ADC, Dira ya Mabadiliko. Katiba yetu ya chama kwa viongozi wakuu imeweka utaratibu wa kutumikia nafasi katika awamu mbili katika nafasi moja. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa chama ambaye tunakwenda kumaliza muda wetu tarehe 27 ametimiza takwa la kikatiba, lakini amefuata katiba ya chama. Kwa hiyo katibu mkuu anapofanya mazungumzo na Watanzania na waandishi lazima aonyeshe heshima ya mwenyekiti na ukomavu wake wa kisiasa na ule utashi wa kufuata katiba ya chama. Ameonyesha mfano mzuri sana kwa Watanzania na wanasiasa, lakini pia na viongozi mbalimbali katika bara la Afrika. Mnasikia nyinyi kama waandishi taarifa mbalimbali zinazotupa taarifa kwamba watu wengi wanapenda sana kung'ang'ania madaraka na inasababisha mpaka kunatokea vurugu na hata vita wenyewe kwa wenyewe. Lakini hata kwenye vyama viongozi wa kisiasa wanakaa, wanaishi kwenye vyama mpaka wanafanana navyo sura. Lakini kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ameonyesha ukomavu mkubwa sana wa kisiasa. Kwa hiyo statement yangu ya kwanza kwa waandishi na Watanzania, na tumepata taarifa hapa tuko live, basi watambue kwamba Hamad Rashid Mohamed ni mwanasiasa ambaye ameonyesha mfano wa kuigwa katika taifa la Tanzania katika kuendesha siasa na uongozi. Kwa hiyo shukurani zangu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na wanachama wenzangu zinakwenda kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Sasa katika utaratibu huo ametufunza jambo sisi vijana ndani ya chama kwamba tunapohitaji nafasi, lakini tutambue kuna maumivu ya kuachia nafasi tukiwa tunazitamani, kwa sababu matakwa ya kikatiba lazima yaheshimiwe. Mheshimiwa Hamadi ameonyesha njia ya matakwa ya kikatiba na kuifuata. Na hili liwe ni somo kwa Watanzania na wanasiasa. Ifike hatua nafasi unapopewa na wenzako, sio kwamba wewe ndio mwenye uwezo wa kufanya kila kitu katika hiyo nafasi. Hapana, umetangulia tu. Kwa hiyo tunapofuata katiba zetu za vyama, tunakwenda kuviimarisha vyama hivyo, kwa sababu na imani kwa tabia aliyoonyesha Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wanasiasa wengine watatamani kuifanya na kuacha vizazi vipya kwenye vyama ili viweze kuleta mawazo chanya kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hizo zilikuwa pongezi zangu kwa kiongozi wetu ambaye ameonyesha utashi wa kuachia ngazi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Na mimi ni waahidi wa Tanzania, natangaza nafasi hii ya kugombea wenyekiti nikiamini katika utashi huo kwamba endapo nitafanikiwa nafasi yangu hii ninayotangaza leo, ambayo tarehe 11 nitachukua fomu rasmi, kwa sababu ratiba ya chama inaanza tarehe 10 wagombea kuchukua fomu na kurejesha tarehe 20, kwa sababu kuna zoezi la kutafuta wadhamini wanachama 150, upande wa Zanzibar 75 na upande wa bara 75, lakini tunatakiwa tupate wajumbe wa mkutano mkuu wasiopungua 60 watakao mdhamini mgombea wa urais, mgombea wa uwenyekiti. Kwa maana baada ya taarifa ya kuchukua fomu tarehe 11, nina safari ya kuzungukia wanachama wa chama chetu katika safari ya wiki moja, ili niweze kutimiza matakwa ya katiba na niweze kutimiza matakwa ya ugombea.
Kwa hiyo nina safari baada ya tarehe 11 ya kuwazungukia Watanzania kwa ajili ya kutafuta wadhamini watakao nidhamini kugombea nafasi ya wenyekiti. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni salamu za kwanza kwa Watanzania za pongezi kwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wenzangu ambao leo mmenisindikiza, na nimefurahi hapa kushoto kwangu nina katibu wa jumuiya ya kina mama, kulia kwangu nina mwenyekiti wa kina mama taifa, lakini mbele yangu mkono wa kushoto nina mwenyekiti wa wilaya Handeni ambako ndiko ninakotoka. Hapa nina mwenyekiti wa wilaya Temeke, Temeke wilaya mjini kabisa. Niko na mjumbe wa bodi ya uongozi Asha Milongea, lakini niko na mke wangu yuko hapa, amekuja kunisapoti. Lakini tuko naye ametusindikiza mwenyekiti wetu wa vijana, naye yupo hapa, atapita hapa kuja kuzungumza nanyi kwa sababu ana dhamira ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania kupitia jumuiya ya vijana na ni namna gani wamejipanga katika uchaguzi huu kuhakikisha tunavuka salama. Kwa hiyo nimefarijika kwamba uongozi wa chama pia una baraka za matangazo yangu ya namna ambavyo naweza nikasaidia nao katika safari ijayo. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa ajili ya jambo hilo na nashukuru kwamba mmenisapoti. Lakini pia tuna wajumbe wa bodi ambao wako hapa ambao wamekuja kuangalia matangazo ya nafasi yangu ambayo Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 27 na kwenda kuwaomba wanachama wa ADC waweze kunipa fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimejipanga kuwa mwenyekiti wa chama hiki na nakusudia hasa kwa dhamira ya dhati kurithi mikoba ya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Na sababu yangu kubwa kabisa kwenu, na hii wanachama waifahamu na wananchi, ni kwamba nimepata mafunzo makubwa sana kwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Kama mnavyokumbuka, Hamad Rashid ni mwanasiasa mkongwe, amefanya kazi na wanasiasa wakongwe, amefanya kazi na Mwalimu Nyerere, amefanya kazi na Mheshimiwa Mwinyi, akafanya kazi na Mkapa, akafanya kazi na spika wa bunge Mheshimiwa Samuel Sitta. Kwa hiyo ni kiongozi mzoefu. Hamad Rashid ninayemzungumza, ndugu zangu waandishi, nimefanya naye kazi katika kipindi cha miaka 10 mfululizo. Tafasiri yake ni nini ndugu zangu waandishi? Tafasiri yake ni kwamba ni kijana ambaye amepikwa katika nasabu ya kisiasa kutoka kwa mwanasiasa mkongwe mzee wetu Hamad Rashid Mohamed ambaye amemaliza muda wake. Na wahakikishieni ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi, ndugu wanachama, elimu niliyopata kwa kipindi chote cha uhai wangu wa ukatibu mkuu kwa mwenyekiti wetu wa taifa, kama nitafanikiwa kuwa kiongozi wa chama, msiwe na shaka nina mafunzo makubwa sana, likiwemo funzo la uvumilivu. Mzee wetu Hamadi ni mvumilivu kweli kweli, lakini ni mkimya na ni mpole, lakini ana maamuzi ambayo hayaogopi athari ya mtu yoyote, akiamini ni maamuzi sahihi. Mafunzo hayo nimeyapata, na hayo ndiyo ambayo sasa yamenifanya nione kuna sababu za msingi za mimi kwenda kuwa mwenyekiti wa chama cha ADC, kwa sababu nimeishi na gwiji la siasa, nimepata mafunzo kwa kiongozi mkongwe. Naamini sasa miaka 10 ya uongozi ambao nilikuwa katibu mkuu, nitatumia uzoefu huo, busara zake na elimu aliyonipa kukiimarisha.